Wahitimu wa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT Mwanza wamesema kuwa mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kutosha kulikabili soko la ajira, hasa kuwafundisha wageni. Wahitimu hao wa mafunzo yaliyochukua takriban wiki moja wamesema hayo Agosti 4, 2023 baada ya hafla fupi ya kuhitimisha mafunzo hayo chuoni SAUT.
Kozi hii ni nzuri sana kwa sababu inatuandaa sisi kama vijana pia kama walimu kuweza kufundisha wageni ambao sio Watanzania lugha ya Kiswahili. Kwani kama tunavyojua Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa ina mawanda mapana sana duniani kote. Sasa walimu wazuri ni wale ambao wamepita mikononi mwa BAKITA kupata cheti cha kuwaruhusu wao kuweza kufundisha Kiswahili.
Kiufupi ni kozi nzuri na inanufaisha katika nyanja zifuatazo. Itakunufaisha wewe kama nguli wa Kiswahili upande wa uchumi. Unaweza kupata wateja wako wawili watatu, ama kwenda kuiwakilisha nchi ikiwa Kiswahili kama tunu yetu ya taifa ambayo tunaweza kujivunia. Kwa hiyo rai yangu kwa walimu wenzangu ambao mnaweza mkapata nafasi ya kusoma fursa hii ni nzuri, mnaweza kuisoma kabisa mkiwa mmejizatiti bila shaka yoyote.
Mchunguzi lugha mkuu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na mratibu wa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni Bi Wema Msigwa amesema kuwa mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo wa kuzitambua fursa za ajira kupitia Kiswahili pamoja na namna ya kuwafundisha Kiswahili wageni.
Kwa sababu taaluma ya Kiswahili tayari wanayo, ambacho sisi tunawasaidia ni kuona kwamba Kiswahili ni bidhaa. Kwa hiyo wakitoka hapa sasa waende wakatumie Kiswahili kama bidhaa, wafundishe wageni, lakini si kufundisha tu, tunawaonyesha pia fursa nyingine ikiwa ni pamoja na tafsiri. Wanaweza kufanya tafsiri kwa wale wenye utaalamu wa wana taaluma hiyo ya tafsiri, na wanaweza kufanya tafsiri kwa lugha tofauti tofauti ikiwamo Kiswahili. Tunawaonyesha fursa zilipo. Pia wanaweza kufanya uhariri, wengine wanaweza kufanya kuandika vijitabu vidogo vidogo kwa ajili ya kufundishia na kadhalika.
Naye mkuu wa idara ya Kiswahili Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza Dr. Lupapula Abel amesema kuwa mafunzo hayo yatakuwa endelevu katika chuo hicho kwa kushirikiana na BAKITA.
Mafunzo haya ni endelevu, tumeanza kwa mara ya kwanza mahali hapa na tuko katika hali ya kujengewa uwezo kama idara, na baada ya kuwa tumepata haya mafunzo ya kujengewa uwezo, mwakani tutaanza rasmi na kwa kushirikiana na chuo, kwa sababu tuko katika kauli mbiu ya chuo ya kwamba tupate kuwa na kozi fupi fupi.
Aidha, mafunzo haya yamekuwa yakitolewa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA tangu mwaka 2018 na baadaye kuanza kutolewa katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania, huku SAUT ikiwa ni mara ya kwanza.